Mwakalebela, diwani wa zamani wa kata ya Wazo jijini Dar es Salaam kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameamua kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa mkoa wa Kinondoni kupitia Chadema. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati akiwasilisha fomu ya kugombea makao makuu ya zamani ya Chadema Kinondoni, amesema lengo kubwa ni kusaidia kujenga chama, lakini pia kuwatumikia wananchi katika eneo lake la kazi na hata wananchi wote kwa ujumla.
Kwa ajili ya kuja kurejesha fomu ya kuomba ridhaa ya chama ili kuweza kugombea nafasi ya mwenyekiti wa baraza wa mkoa. Na waahidi wanachama wa Kawe na Kinondoni kwa maana ya mkoa mzima wa Kinondoni, kwanza siasa zenye utulivu, kwa maana ya siasa zenye zisizokuwa na visasi, lakini pia nawaahidi kwamba tutakwenda kuwa ni watendaji wa kazi, watendaji wa kushuka chini kwenye majimbo, kushuka chini kwenye kata, kuhakikisha kwamba chama kwenye mkoa wetu wa Kinondoni kinastawi na kinaendelea kukua, kwa maana mkoa wa Kinondoni ndio mkoa ambao umebeba makao makuu ya chama chetu. Kwa lazima heshima ionekane kutoka nje na ndani pia. Jambo la kwanza tutakapochukua tu nafasi ni kuanza kufanya maandalizi kabambe. Nikisema maandalizi sio maandalizi hivi hivi, ni maandalizi kabambe kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa tukiwa na nguvu kubwa, lakini tukiwa na umoja ambao utapelekea ushindi mkubwa. Kwa ni waahidi wa wanachadema kwamba tumekuja na tumejipanga vizuri kuja kufanya kazi ya chama kwenye mkoa wa Kinondoni. Ni waahidi tu ushirikiano mkubwa. Sehemu zote nilipokuwa nikishika uongozi nilikuwa nikiwa pamoja na BAWACHA, kwa maana akina mama na dada, kwa maana ya mabinti. Kwa ni waahidi kwamba hata katika nafasi nitakayokuwepo nitawapa kipaumbele pia, kwa sababu ninathamini na ninajua uwezo wao wa kuongoza pia. Baraza la vijana kwangu mimi ndio nguvu kazi ya sasa. Kwa hiyo bila umoja wa vijana kuwa vizuri, chama kinaweza kisiende sawa sawa. Kwa pia nitafanya kazi sana na umoja wa vijana, baraza la vijana, kuhakikisha kwamba tunaimarisha nguvu yao na wanakwenda kutumika chama kweli kweli. Lakini kwa wazee wangu ndio hekima yenyewe tunayoitegemea katika chama. Nitawaweka karibu, watakuwa pamoja na mimi, tutafanya kazi wote sawa sawa ili Chadema iweze kusogea mbele zaidi.
Jina langu naitwa Henry Amos Potea, ni mwenyekiti wa kata ya Wazo ambaye sasa Mwakalebela ni mwanachama wangu katika kata hiyo. Kwa hiyo tayari baada ya kuona vigezo vya kuona kwamba natosha, mimi mwenyewe nimeshiriki na nikaambia kamati yangu kwamba tunabidi tumuunge mkono kwa sababu tunaona anatosha, kwa sababu Mwakalebela amekuwa ni mwadilifu mwaminifu kwenye chama kuanzia wakati akiwa ni diwani. Kwa hiyo ni kiongozi mzuri ambaye hana visasi, ambaye anapiga kazi, lakini pia niseme kwamba tu amekuwa akisapoti chama kwa muda mrefu sana. Hata hivi karibuni tu tulikuwa tumesajili kata tatu ambao yeye alikuwa akisapoti ikiwa na maana kwamba alikuwa anatoa rasilimali fedha. Kwa hiyo ni kamanda ambaye alijitoa kwenye chama, tunamwamini na ni mwadilifu, ni mwaminifu kwenye chama. Kwa hiyo anaweza akiwa mwenyekiti.
Vijana jimbo la Kawe na tumependezwa na jimbo letu kutoa mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa mkoa kwa maana Kinondoni na Kawe, Mheshimiwa Mwakalebela. Kwa hiyo sisi kama vijana, baraza la vijana tunamuunga mkono kwa 100% kwa sababu tunaamini anatosha.